Nipo katika soko la Buguruni maarufu kama soko la matunda, na kwa siku ya leo nipo na vijana wanaofanya biashara ya matunda kwa kutumia baiskeli wakitembea katika maeneo mbalimbali. Basi tutaungana nao ajitambulishe yeye ni nani na kupitia kazi hii anafanya nini sana. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Hekima Rafaeli. Ila naona hii kazi naoifanya, kazi ya baskeli, naona inanipa faida. Kwani nikiondoka Kariakoo natoka mida saa 8 au saa 9. Ila kuna saa zingine unaweza kwenda mzigo ukisha kukamata unatoka mida saa 4 au saa 5 au saa 6 tunaona mzigo ambao umepeleka. Ila naona sema tu vijana wangu, naombeni niwashauri muweze kujishughulisha na zile kazi zetu ili tuweze kujenga taifa moja na Tanzania moja.
Kwa majina anaitwa Shadrack Philbert Egue. Hii kazi kiufupi kwamba na muda mrefu kidogo zaidi ya miaka 3. Na changamoto za hizi kazi ni kubwa pale unapoenda kununua mzigo, labda umechukua machungwa kiasi fulani hivi unapeleka kule, bado bei wanayotaka kukupa hailingani na mahitaji. Sawa kama chungwa moja tunanunua shilingi 100, kuna kuti kuwauzia chungwa 200, yani kama vile anaona kama vile nawaibia. Lakini vile vile hii kazi inatuingiza kipato sana, kulingana kuzingatia na vile tunavyozingatia juhudi na bidii kizifanya, napata hela matumizi, naendesha familia, nalipa kodi, shaona. Na vile vile kazi hii inisaidia mpaka sasa hivi najitegemea mimi mwenyewe kama kijana ambaye napambana usiku mchana, ili mradi wazazi wangu niweze kuwatunza kwa kipato hiki hiki. Vile vile nategemea mambo makubwa endapo kama nitaizingatia hii kazi.
Haya, kwa jina naitwa Linus Tobias, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Biashara hii ndio biashara tunafanya miaka kuanzia 2000. Kwa hiyo sisi biashara zetu ndio hii inatupa riziki ya kula nyumbani na watoto. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nimenunua mpaka uwanja kwa biashara hii mpaka na kibanda.
Mimi naitwa Manyisi Kibona. Ni kwamba mi kazi hii ni kazi, lakini tu kwa sababu ni ngumu. Ni hivi, mimi nina watoto wanasoma shule kwa sababu kwa kazi hii. Ni kwamba yani wasidharau kazi, kazi ni kazi tu, na mahali pa kulala mimi nalala nyumbani kwangu kwa sababu ya kazi hii. Nimejengea nijua kiwanja, nimejenga nyumba kwa kiwanja hii, kwa kazi hii. Na watoto wanasoma sekondari kwa kazi hii. Kwa hiyo mtu asiseme sio kazi. Akai tu nyumbani anasema hiyo sio kazi, hiyo sio kazi. Lakini amekaa nyumbani hakuna nalo alifanya.
Kwa majina naitwa Godoro Bernard Mwandesile, nimezaliwa Kigoma, wilaya Kasulu, kijiji cha Murufiti. Nimetoka huko na kuja huko kutafuta nini? Riziki. Na kazi yenyewe ambayo nimeleta huku ni kazi ya kuuza nini? Machungwa. Na kazi ya machungwa ni nzuri sana, ni tofauti na mtu ambaye anakaa tu nyumbani, anashinda kijiweni, kwa sababu hii kazi kuifanya inakuingizia kipato, japokuwa sio kikubwa sana, ila mahitaji madogo madogo nafanyeje? Yanaisha, yanakumalizia. Na maana ile tegemezi tena, sijui kaka naomba unisaidie, sijui baba naomba unisaidie, au subiri baba afe ndio upate urithi, upate hela kupitia ule msiba babako. Sio freshi kwa vijana. Kama vijana wasichague kazi, wakija hapa wakichukua mzigo hata machungwa 100, wakienda kuuza hawezi kukosa 10,000, 8,000. Kwa hiyo ile pesa ukiipata kimekimeki inakusaidia kwa matatizo au kwa shida zako ndogo ndogo hizi.
Mtazamaji wa Mlimani TV, haya ni maoni ya baadhi ya wafanyabiashara wa machungwa ambao wanatumia baiskeli kama usafiri kuuza bidhaa zao, na kupitia kazi hiyo wanasema wamenufaika na kupata vitu mbalimbali. Bila shaka kijana umejifunza. Langu jina ni Bupe Mwakyusa, Mlimani TV, elimu kwanza.